Amepatikana na mabaya aombe. Mtu kwenu ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Anasema mtu kwenu, naomba tuendelee tafadhali. Anasema mtu kwenu amekuwa hawezi, manake ni mgonjwa, na waite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kuna namna ambayo tunajua namna uponyaji unavyoendelea, na ndio maana naweza kukwambia wazi kwamba kutumia dawa sio dhambi wala sio kosa, lakini nategemea Mungu akuondolee ugonjwa wote kabla hujaugua. Lakini hata kama utaugua bado Mungu anaweza kuponya na kuondoa magonjwa yote. Sikiliza kwa makini, nimekwambia kuna vitu viwili, kuna mapepo alafu kuna magonjwa. Tatizo la mapepo ni moja, yanaharibu akili. Mtu yoyote mwenye mapepo hana akili nzuri, kwa sababu lazima atakamata ufahamu. Mapepo yanataka kuchukua control ya mtu kumtumia, kwa hiyo anatamani kumtumikisha ili afanye kile ambacho sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana tunakemea kwanza mapepo, na sehemu kubwa ya mapepo yanaleta madhara katika mwili wa binadamu. Sasa tunafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyeje ili kuweza kupona na uwezo wa Mungu kuweza kufanya kazi saa zote? Tunafanyeje? Zaburi pekee ambayo imeeleza namna ya kupona kwa ufasaha na kwa uhakika ni Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 imekupa utaratibu wa kuwa na nguvu ya uponyaji wa Mungu kila saa, kila dakika, kila muda. Zaburi ya 103, naomba nisome katika jina la Yesu. Zaburi ya 103 anasema, e nafsi yangu, anasemaje? E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Anasema naam, vyote vilivyo na ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Maana yake nini? Sikiliza kwa makini. Ili uweza wa Mungu uweze kuwepo kwa ajili ya kuponya. Unaumwa leo nyumbani, una nguvu, inuka, cheza, mwimbie Mungu. Ndio maana yake mstari wa kwanza na wa pili. Kumbuka, anza kwanza kumshukuru Mungu na fadhili zake. Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, vya vyote vilivyomo ndani yangu. Vya kwanza ni vile ulivyoumbika, kwamba umepewa mikono, umepewa miguu. Haijalishi unaumwa nini, usiangalie ugonjwa, usiangalie maradhi. Ukishaanza kuangalia ugonjwa na maradhi, nguvu ya Mungu haipo, inaondoka. Hakuna nguvu ya Mungu itakayotembea katika mashaka. Mstari wa tatu, sikiza kwa makini. Anasema akusamee maovu yako yote. Kwa hatua ya kwanza, anza kumshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, sio ulichopewa, jinsi ulivyo. Hatua ya pili, mstari wa pili anasema kumbuka fadhili za Bwana zote. Juzi ulikuwa mzima, juzi ulikuwa na afya njema, leo kuna matatizo ya kiafya, usiogope. Anza kukumbuka Mungu alichokutendea juzi. Hata kama umeishiwa pesa, kumbuka Mungu alivyokupa pesa wakati huo. Hata kama umeishiwa mali, kumbuka majira ambayo Mungu alikupa mali, alikupa na uwezo, alikupa na nguvu. Tafakari hayo. Mstari wa tatu anasema akusamee maovu yako yote. Ukishafika hatua hiyo, tubu kabla ya kuanza kumweleza Mungu shida zako. Ndio maana tunaposema sala ya Bwana, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Kwa kumtukuza na kumsifu Mungu hakuhitaji toba. Ndio maana hata tembo na simba wanafanya nini? Wanamtukuza na kumsifu nani? Mungu. Unakwenda kuomba mahitaji yako ya kila siku, ndipo unapoingia utusamee maovu yetu kama na sisi unavyowasamee walio tukosea. Kwa sababu sifa na kuabudu ni sehemu ya kwanza ya imani yetu katika kumwamini Mungu kwa matendo makuu. Kuna watu ambao walikuwa na shida, tumesoma wiki iliyopita, Paulo na Sila usiku wa manane walipokuwa wakiomba na kumsifu Mungu, walikuwa wakimsifu Mungu, na ndipo malango ya gereza yalipoondoka, ndipo matatizo yalipoondoka. Kuna wakati wa kusifu tu matatizo yanaondoka. Anasema akusamee maovu yako. Lazima ufike hatua umwambie Baba, katika dhambi ambazo unaona moyo wako unazijua, usifiche dhambi. Kuna watu wana tabia kwenda kwa Mungu, Mungu nisamee. Unajua kabisa amefanya uzinzi, Baba nisamee dhambi zangu zote, nyingine nazijua. Mwambie Mungu nimefanya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Baba nimeiba, nimetamani, nimefanya. Mwambie ukweli, kama ile uikumbuki sawa, Lakini kuna nyingine zote unazokumbuka, lazima utaje dhambi zako na kumwomba Mungu msamaha, dhambi moja baada ya nyingine. Anasema akusamee maovu yako yote. Sikiza kwa makini, ni lazima katika uponyaji kutubu. Tumesoma kitabu cha Luka 6:12, anasema wanafunzi wakiwahubiria watu waliambia nini? Wafanye nini? Watubu. Alafu mstari wa 13 anasema baada ya kuwa wametubu, uwepo wa Mungu ukashuka. Rabo sakaria rabosha, ukawa tayari kwa ajili ya kuponya. Anasema wenye pepo wakaondoka, wenye magonjwa wakawapaka mafuta wakapata uponyaji. Kuna kitu kinaachiliwa baada ya kuamua kwamba unakubali nguvu ya Mungu itembee. Jambo la tatu, la nne, nimekwambia mambo ya kuweza kuacha nguvu ya Mungu iweze kuleta uponyaji au namna ya kuweza kuponya ugonjwa yote. Sikiliza, anasema akusamee maovu yako. Jambo la nne sasa, akuponya magonjwa yako yote. Hajasema kwamba ni ugonjwa wa dengu, hajasema ugonjwa wa ukimwi, hajasema ugonjwa wa malaria, hajasema ugonjwa wa macho, hajasema ugonjwa wa pumu, hajasema ugonjwa wa kifafa, anasema magonjwa yako yote. Sikiliza kwa makini. Biblia imeandikwa katika tafsida kubwa sana, imeficha mambo mengi. Nimekwambia kama safari unavyoianza, ili uwezo wa Mungu kuponya uwepo kwenye maisha yako saa zote. Rabo sakaria na rabosha. Kuna wakati naomba nikwambie wazi, unaamka saa 8 usiku umeshtuka, unajua kuna vita katika mwili wako, unachukua redio, unawasha hata muziki kwenye simu, unaamua kucheza, unacheza saa 8 usiku utadhani kibwanga, unamchezea Mungu aliye hai, na baada ya kucheza usingizi unakuja, unapoamka asubuhi uko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu inatokea kwa sababu ya kumsifu Mungu, ila watu hawajui. Kwa unakuta mtu anakuwa mnyonge mnyonge, ajielewi. Naomba nikwambie, kuna siri za ufalme lazima usijue. Kama unaenda kwenye mlango, hujui fungua mlango unafunguaje, naomba nikwambie utakaa sana pale mlangoni. Na nisikilize tena, dawa yoyote, wale ambao wanajua dawa ikikaa katika chupa, hata kama inatibu ugonjwa ambao unakufa pale pale unaiangalia, utapona? Lazima kuchukua hatua ya kuchukua dawa kwenye chupa ili iweze kufanya nini? Kukuponya. Kwa neno la Mungu limeficha siri za uponyaji wa kimungu katika maisha ya mwanadamu, lakini haiwezekani ukapokea uponyaji mpaka uamue kulichukua neno la Mungu na kulifanyia kazi inavyotakiwa. Anasema walikuwa wanaanza safari katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka 3. Hatua ya kwanza anasema anza kutrot, Baba na kutukuza, Baba na kuabudu, Baba na kushukuru. Tamka, cheza. Kama hujui tafuta tatuni nzuri, cheza. Hata kama una simu, tafuta hata bati, piga, cheza, mchezee Mungu mpaka jasho likutoke, hata tuone ugonjwa utakobaki kwako. Naomba nitambue kuna siri katika kusifu. Kwa mstari wa kwanza. Mstari wa pili anakuambia kumbuka fadhili za Mungu. Unapoenda kulala kitandani, la mwaka juzi, mbona ilikuwa ni ajali mbaya ile. Oh Yesu nakukumbuka. Kuna wakati unalala kitandani unamtafakari Mungu, kunacheka mwenyewe. Sio kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu unamwona Mungu alipokuvusha katika mito mikubwa, Mungu alipokuvusha katika matatizo makubwa, Mungu alikuponya na watu ambao wamezikwa leo wamekufa, wamekuwa mifupa. Wewe unaishi bado una nguvu, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inatembea ndani yako. Ukimtafakari Mungu, anasema hiyo gia namba 1, gia namba 2, kama hazifanyi kazi zote, ingia gia namba 3. Baba, ninatubu dhambi. Nilimwangalia yule mwanamke vibaya, nilimwangalia yule mwanaume vibaya, niligeuka nikaangalia mambo ambayo sipaswi kuiangalia, nimeenda kwenye simu nimeangalia vitu ambavyo sio sahihi, ni machukizo mbele zako, ninaomba msamaha. Biblia inasema akusamee maovu yako yote. Mungu akishatamka msamaha, rebo sakaria ndogo shama rigaza, uponyaji unatokea. Ile nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuponya inashuka. Hakuna ukimwi, hakuna malaria, hakuna ukoma, hakuna matatizo, hakuna tabu, hakuna shida, hakuna ugonjwa wa maumivu ya kichwa wala tumbo wala ugonjwa wa kisukari wala kisabuni ambao unaweza kubaki. Naomba utambue hizo funguo tatu. Usikubali kama Mkristo kuwa mnyonge kwenye magonjwa. Usikubali kama Mkristo kuendelea kupata shida wakati Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani.